Bomba moja kubwa la maji limepasuka katika eneo la TOT barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam na kusababisha maji kusambaa katika barabara hiyo, huku mafundi kutoka DAWASA wakifanya jitihada za kuliziba ili maji hayo yasiendelee kumwagika. Mhandisi wa usambazaji maji kutoka DAWASA ameiambia Kurasa kwamba bomba hilo limepasuka usiku wa kuamkia leo na tayari wamefanikiwa kudhibiti ili maji hayo yasiendelee kumwagika.
Kwanza tulianza na kufanya isolation kwa sababu lazima uzuie maji katika network husika ili asiendelee kumwagika. Yale yanayotoka sio kwamba yanayokuwa supplied, ni yale maji ambayo ya kwenye bomba yalibaki. Kwa hiyo tulipata taarifa, watu wakarespond kama taratibu zetu zilivyo. We have to respond less than 6 hours kabla. Kwa hiyo tumefanya hivyo ndani ya dakika 45 tuliweza kufika na tukakubaliana nini cha kufanya. Kwa hiyo tunaendelea na kazi, na kama mnavyoona kazi inaendelea. Tunajaribu ku isolation tushafanya, kinachoendelea sasa hivi ni kuzuia maji kwanza yapoe, then tutafute methodology nyingine ya ku drain maji, alafu tufanye replacement ya bomba. Tunataka tuweke bomba jipya. Kwa hiyo ndio kazi ambayo inaendelea sasa hivi.